Baada ya remix after remix, collabo plus collabo, leo Diamond Platnumz katu bless brand new joint kupitia mtandao wa YouTube. Ngoma inaitwa JEJE. Hopefully umeshaisikiliza pia, ila cha kufahamu tu ni kwamba hii ngoma imekuwa produced by KLP Vibes. Huyu ni jamaa ama producer kutokea nchini Nigeria ambaye ameshafanya kazi na wasanii kibao akiwemo Wizkid, Burna Boy na mastaa wengine kibao kutokea nchini Nigeria. Fahamu tu kwamba inasadikika kwamba hii ngoma imekuwa produced kipindi ambacho KLP Vibes alikuja Bongo akiwa na msanii Wizkid pamoja na Tiwa Savage, and ilikuwa ni kipindi fulani hivi cha Wasafi Festival Dar es Salaam. Hopefully unakumbuka ilivyokuwa na nini, so ilikuwa vibes na vitu kaa hivi. Nafikiri ndo kipindi ambacho mkwaju hapa hivi uliweza kuwa produced kwa namna moja ama nyingine. By the way, this is E Trending kupitia Rick Media. Mimi naitwa Kide the Best, na leo tunakusogezea mambo kadhaa usiyoyafahamu kuihusu video ya JEJE, ikiwa ni brand new joint kutoka kwa Diamond Platnumz. As usual, I got my brother from another mother Ricky, na tayari tuko kusogezea mambo kadhaa ambayo huenda labda umeyaona lakini hujayafahamu pia, ama umeyasikia na hujaelewa yamekaa vipi. My brother, what's good?
It's good, man. What's up? What's up?
We're doing good, we're doing fine, we kill it like nobody's business as usual.
E bwana, mi leo bana, since jana usiku siku yangu imeanza ilikuwa poa sana kwa sababu usiku kabla ya kulala bana nikapokea notification ya ngoma mpya ya Darassa. Of course ngoma inaitwa I Like It, amefanya na Sho Madjozi kutoka nchini Afrika Kusini.
Noma, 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 noma.
Yule binti ambaye John Cena alimpa credit nyingi sana na alimfanyia surprise kwenye kipindi cha Ellen. So jana siku yangu ilikuwa poa sana na leo asubuhi nimeamka bana nikakutana na ngoma nyingine mpya kabisa kutoka kwa Diamond Platnumz inayofahamika kwa jina la JEJE. Of course nimekuwa surprise sana na jinsi ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuswitch, japokuwa kwamba uwezo wake sio kuwekea doubt, lakini unapoona kitu kikubwa kimefanyika basi hauna budi kumsifia, au sio?
Yeah.
Of course ngoma ni nzuri sana kama kawaida, video imehusika Zoom Production ambapo director ni Director Kenny, au sio?
Yep.
Kama kawaida video nyingi sana za WCB sasa hivi anafanya Director Kenny. Kama unavyojua kwamba WCB ni record label ambayo imejiinvest yenyewe pia, so kurahisisha mambo. Siku hizi yale mambo ya kwenda South Africa kwa Godfather yameisha bana. Siku hizi watu wanamaliza moja kwa moja hapa hapa Tanzania na Kenny ndio ambaye anahusika. Na kwenye upande wa mazingira ya video, video inaonekana kama vile imefanyika Zanzibari na ni kipindi kile ambacho Wizkid na Tiwa Savage pamoja na KLP Vibe walikuja Tanzania kwa ajili ya show ya Wasafi Festival Dar es Salaam.
Yeah. Yeah.
Of course baada ya kumaliza ile show tunaona walikuwa pamoja sana na ukiangalia kwenye hii video basi unajua kabisa kwamba sio poa. Hii video inaonekana kama imefanyika katika mazingira fulani hivi ya Zanzibari, pwani pwani kule.
Noma sana. Kila ambaye ametazama video anadai kwamba amesifu sana ni uwezo, ubunifu ambao anauzidisha kuonesha Kenny muone kwenye kazi zake, na hii inamfanya kuwaaminisha watu kwamba ana deserve tuzo zote kubwa za mwongozaji bora wa video Africa.
Yes, of course, japokuwa ushindani ni mkubwa sana.
Yep.
Unajua kupata hizi tuzo pia inategemea na wimbo unafika wapi. Umeelewa? Wimbo usipofika kwa wahusika basi hata wewe uwezo wako hautaonekana. Hivyo kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba hata wasanii hapa nazungumzia Diamond Platnumz na timu ya WCB na wote ambao wanafanya kazi na Director Kenny kuhakikisha kwamba kazi zao zinafika mbali, mbali zaidi ili mwisho wa siku waweze kumfanya naye Kenny apate recognition kwenye tuzo mbalimbali, kwa sababu mpaka sasa hivi Kenny ana tuzo ya Afrima, kitu kama hicho, ya director.
Yeah.
So ana mwanzo mzuri sana, alikuwa na mwanzo mzuri sana na kazi zake anazofanya of course ni nzuri, ni moja kati ya madirector wazuri sana ambao tuko nao Tanzania na tunapaswa kujivunia, japokuwa sometimes kuna kila mtu anakuwa anazungumza la kwake kwamba ubora wa Kenny inategemea na timu ambayo yuko nayo. Tunajua kwamba Diamond Platnumz ni mbunifu sana na WCB kwa ujumla ni wabunifu sana, so ubunifu wao pengine unamfanya Kenny awe juu zaidi. Wapo ambao wanasema hivyo. Of course kutomuona pia Kenny anafanya kazi na wasanii wengine ni changamoto, sijui ni swala la pesa au ni nini, lakini mara nyingi tutamuona Kenny anafanya video za WCB.
Views milioni 1 ndani ya masaa 14. Hiyo ndo rekodi ambayo ipo pia na kitu ambacho kinazungumziwa sana mitandaoni. What's your take?
Diamond siku zote ni record breaker, umeelewa? Ni mtu ambaye anavunja rekodi yeye mwenyewe, umeelewa? Rekodi zake ameshaweka rekodi nyingi sana mpaka sasa Tanasha na zaidi ya viewers milioni 3 huko, enda milioni 4 sasa hivi, umeelewa?
Okay.
So kupata viewers milioni 1 hainishtui, of course. Mimi hainishtui kwa sababu kwa uwezo wa Diamond Platnumz, kwa nguvu ambayo yuko nayo, kwa nguvu ya WCB kwa ujumla, kwa Diamond Platnumz kupata hao watazamaji ndani ya muda mfupi ni jambo la kawaida kwake.
Na si mara moja anafanya hivyo. Sasa hivi imeshakuwa kawaida kwamba Diamond Platnumz amefikisha viewers milioni 1, ni kawaida. Sio kama zamani kuna shangai apata viewers milioni 1 nini, sasa imekuwa ni kawaida. Kwa mapokezi ya ngoma yanastahili kwa sababu tayari Diamond Platnumz ni msanii mkubwa na ngoma kali, basi lazima watu waweze kuitafuta kwa hamu.
Okay, kuna kitu ambacho kimeendelea kuzungumziwa sana na watu na nimekutana na watu nini kwenye vijio wanajadili kwamba kutokana na hiki ambacho kinaendelea, views zinavyokimbia kwa kasi, watu wanauliza kwamba why haijawa ngoma trending kushika namba 1 kwa sasa hivi Bongo Tanzania, na inaendelea kuwepo on top ngoma ya Tanasha Donna ambayo imemshirikisha Diamond.
Unajua YouTube wana kanuni moja hivi kwamba hawawezi kuruhusu video mbili kutoka kwenye akaunti moja ziweze kuingia trending. So umeelewa?
Yeah.
So wanachokifanya YouTube wanaangalia ile ambayo inatazamwa sana kwa muda ule. So umeelewa? Na ngoma ya Tanasha Diamond iko trending namba 1 na ipo kwenye akaunti ya Diamond Platnumz. Hivyo kwa sababu Diamond Platnumz pia ameweza kuachia ngoma hii, basi moja kwa moja anajitoa kwenye ushindani na ngoma ya mpenzi wake. So umeelewa? So otherwise inaweza kutoka ile ya Tanasha pale ilipo. Ikitoka namba 1 basi inakuja kuingia namba 1, ile ya Tanasha inatoka kabisa kwenye trending tab.
Okay.
Hiyo ndio sheria ya YouTube jinsi ilivyo. So YouTube hawaruhusu wala hawawezi kuingiza nyimbo mbili kwenye trending moja. So umeelewa? So kama ingekuwa imewekwa kwenye account ya Tanasha, it means ngoma zingekuwa mbili zote zipo kwenye trending, lakini kwa sababu ngoma zote zipo kwenye account moja Diamond Platnumz, hivyo hawawezi kuziingiza ngoma zote kwenye trending. Basi ingekuwa kila siku WCB kuna deki ngoma ziko trending. Yes.
Noma sana. Tuitazamie kwa ufupi kidogo labda audio ambayo watu wameendelea pia kuifananisha na baadhi ya midundo ambayo inapatikana kwenye ngoma za Nigeria. Umeshakutana kwanza na hiyo tetesi kwa namna moja nyingine?
Nimekutana nayo kwenye social media, watu wanasema kwamba ngoma imefanana na Joro ya Wizkid. Umefananisha pia idea ya video inafanana na Ghetto Love, kitu kama hicho. Ghetto Love pamoja na Joro wenyewe. Ya, of course ni Joro ya Wizkid imefanana. Kama nilivyokuambia kwamba maproducer wote watoka nchi moja, wana ladha moja. Alafu KLP Vibe wakati amekuja hapa alikuja na Wizkid. Sio umeelewa? Ambao ndo mwenye ngoma ya Joro. So pengine Diamond Platnumz alikuwa inspired na ngoma ya Wizkid Joro, aliipenda, so akazungumza kibiashara labda ilikuwaje. Japokuwa kwamba KLP Vibe ametengeneza hii ngoma, lakini ngoma ya Joro hajatengeneza KLP Vibe, unajua eh? Ametengeneza msanii producer mwingine anaitwa nani, sijui nimemsahau jina lake, wa Nigeria. So japokuwa hili limetokea, lakini kwa sababu maproducer wanatoka sehemu moja na muziki wao, of course muziki wa Nigeria unafanana sana, pengine ni aina ya muziki ambao Diamond Platnumz alikuwa anaitaka, kitu ambacho ametolewa, kitu ambacho anakitaka yeye kikubwa, japokuwa inaweza inatoa credibility kwa Diamond Platnumz kwamba anaonekana kukopi, ila kwenye muziki hatuiti kukopi, ni kufuata. Unajua hamna kipya eh? Hamna kipya, nota zile zile, kila kitu kile kile. So hatuwezi kusema sana kama amekopi, lakini kikubwa zaidi ni mfanano ambao upo kwenye video pamoja na audio, kitu ambacho watu wanalalamika kwamba kinaweza kumshushia credibility Diamond Platnumz kwamba anakopi sana miziki ya mbele. So umeelewa, hasa Nigeria, kwa sababu Nigeria ni washindani wa Diamond Platnumz kwa alipofika sasa hivi.
Yeah. Hii imeanzia kwenye Gere ambayo ameshirikiana Diamond pamoja na Tanasha, ila pia tumeiona pia kwenye hii JEJE ambayo ni mpya. Mimi nadhani style iliyopo sasa hivi, trending ya muziki wa sasa hivi wa Afrika imekuwa katika hizo ambazo wanakuwa wanasema Joro na vitu kama hivyo, sababu tunaona kwamba wanazunguka kote wanarudi pale pale. Tunaweza kuita kwamba ndo icon yetu kwa sasa hivi au ndo muziki ambao una trend kwa sasa hivi. Mimi nahisi hivyo kwa upande wangu mimi.
Diamond Platnumz ni mfanyabiashara mzee.
Yeah.
Yule chochote ambacho kinahisi kinaweza kumuingizia pesa basi atakifanya. Umeelewa? Sio mtu ambaye anategemea atafanya kitu basi inaonekana nimefanya kitu unique alafu akijanipa biashara, akijanipa pesa. Ikiwa atafanya ngoma ambayo inampa pesa basi ataifanya. Hata kama tulianza Eneka kati inatoka watu walidisi sana kwamba inafanana sio na 4 sio ya nini.
Umekuja upande wangu, nilikuwa nawaza hicho.
Yes, so yeye anafanya kitu ambacho anahisi kwamba kinamuingizia pesa. As long as biashara yake inaenda mbele basi yeye ajali kuhusu hilo. Huo ndio utaratibu wa Diamond Platnumz jinsi ulivyo. Ni mtu fulani ambaye yeye anaangalia zaidi kwenye mafanikio ya kazi yake. Eneka walidisi na Eneka ikatusua. Umeelewa? So Watanzania sisi kuongea bana ni kawaida yetu ambayo kiukweli kabisa hatuwezi kukataa. Hiyo ndio jadi yetu sisi kuongea. Of course hujamzungumzia yule mrembo bwana aliyetokea kwenye ile video.
Yeah, nimependa zile the way anapo hivyo ndio inaitwa nini? Seduce. Au nini?
Yes.
Yaani anavyokuwa anavyocheza, anavyojaribu kumcontrol mshikaji na vitu kaa hizo.
Anavyocheza.
Ndio maana wakafananisha na ile dada ambayo alipatikana kwenye video ya Wizkid, unaelewa, alivyokuwa anavunja kule na nini, the way ambavyo wamejaribu kufananisha ni kutokana na ile aina ya uchezaji ya yule dada na vitu kaa hizo. So kama watakuwa wameangalia vizuri ile video ya Wizkid ukaja kuangalia na ya Diamond, the way tunavyoanza mpaka yani mambo yanayoendelea kule mbele, mtu anasema yeah, video hii hapa.
Yes, afu yule bidada bana anatokea kama Morocco au Comoros sikosei hivi.
Okay.
Yes, sio kutoka Tanzania lakini ni dem fulani inaonekana kwamba Diamond Platnumz alimuimport bwana aje huko. Si umeelewa? Alimuimport ili afanye video. Unajua kitu ambacho nimekiona video vixen wengi wa Tanzania bana kwenye swala la kucheka wanakwama. Si umeelewa?
Kucheka.
Kuacha kucheka, kucheza wanakwama bana, wanakwama kwenye kucheza. Unakuta mtu anajigeuza tu kwenye video. Ndio tunaona kama hivi Diamond Platnumz mwisho wa siku ameenda kutafuta mtoto kutoka nje ya Tanzania. Hawajui kujiachia kwenye video. Hiyo huo ni udhaifu mmoja wa video vixen wa Tanzania. Wao kuonekana kageuza sura, umbo lake limeonekana, mchezo umeisha, video imeisha. Lakini sasa inapofika stage msanii anataka mtu aina fulani wa kucheza, asiwe dancer lakini awe video vixen lakini anajua kucheza.
Basi hii inabidi tumbadilishe kidogo Angel Nyigu aje play hii party. Naona kama achangamkie fursa hapa au?
Hiyo ni dance, yani ashakuwa ni dancer, pengine tuendelee tu kumuona kwenye dancing hivyo hivyo. Hawezi kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja, japokuwa dancing na kuwa video vixen mtu akiwa hivyo inampa faida mbili, inampa faida kubwa sana. Umeelewa? Faida mara mbili. So mimi nimeitazama bwana video ya Diamond Platnumz ni kali, kwenye upande wa audio ni kali. Of course tunaamini kabisa kwamba ngoma hii inaweza kumpeleka Diamond tena kwenye chat zile kubwa ambazo pengine alikuwa anapishana nazo wakati anaachia zile nyimbo ambazo zipo katika maadhi ya Kitanzania zaidi.
Turudi nyuma kidogo, unasikia, tujadili mambo ambayo yanajadiliwa pia kitaani. Ni vyema kuyafikisha sisi tukiwa tumeshapewa visa na mtaa. Ni vizuri pia kujadili ambayo yanakuwa yanatoka mtaani. By the way, unakumbuka miaka ya nyuma kidogo iliwahi kutoka ngoma moja kali sana ya Darasa, ilikuwa inaitwa Muziki, au sio? Diamond Platnumz alikuwa ametoa ngoma ya Kokoro akiwa ameshirikiana na Rich Mavoko back in the days. Ikasadikika kwamba ilikuwa ni namna fulani ya kujaribu kuizima muziki lakini ikashindikana. Tumeona pia sasa hivi watu wanazungumza kwamba Darasa ametoa ngoma yake akiwa na Sho Madjozi, alafu Diamond Platnumz ametoa from nowhere tu anakutana na JJ hii hapa pap. Unaweza kuona kwamba kuna namna fulani ambayo Diamond Platnumz huwa anamhofia Darasa katika game yake.
Kimafanikio kikila kitu Diamond kamzidi Darasa. Tusio wabishi, wala tusibishane kwenye hilo. Pengine imetokea tu labda naye alikuwa na plani za kuachia ngoma. Mimi siwezi kuwa na comment sana kwenye hilo kwa sababu msanii anakuwa na plani zake. Pengine yeye alikuwa amepanga kuachia hiyo ngoma. Umeelewa? So hizo ni tetesi tu ambazo watu wanakuwa wanazisema lakini halina uhakika. Umeelewa? Yes, kwa ni kawaida tu kutokea wanagongana tu hewani kwamba okay, ukiachia ngoma hii, mimi naachia ngoma hii. Of course, ni wote ni wasanii wakali. So mashabiki kazi yetu sisi ni kusikiliza. Ngoma kali itapenya tu. Iko hivyo. Yes. Kwa sababu kama alisema kwenye muziki ya Darasa, lakini mbona ni tamu.
Tusua.
Umeelewa? So ni kawaida tu kutokea. Pengine ni plans ambazo zinakuta zinaingia zinakuwa za pamoja. Yaani unakuta mipango yao inafanyaje? Inafanana. Umeelewa? So kwenye hii trending tunamaliza bana. Wewe una maneno mengi sana. Hii trend tunamaliza. Usiache kutucheka kwenye mitandao ya kijamii bana, huko Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ, au sio? Lakini unaweza kunicheki mwenyewe pia Ricky_TZ, Kide the Best, Instagram, Facebook na Twitter utampata kwa jina hilo hilo pia, au sio?